المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, na siku yetu hii ya leo huwa tukisomeana masala ya kifiqhi ala madhhab Shafi'i. Tupo katika mlango wa sujudu tilawa. Baada ya kuwa tushamaliza mlango wa sujudu sahwi, sasa tupo katika sujudu tilawa. Katika madhhabu Shafi'i sujudu tilawa ziko 14, ziko 14. Kwa madhhabu mengine ziko 14, lakini kwa tofauti ya baina shukri wa tilawa, wamegawanya kwamba sajidati za shukri ni moja na sajidati nyingine zinatimiza upande wao 14. Kwa madhhabu Shafi'i zinatimiza 15 kwa sababu yeye amechukulia katika Surat al-Hajj sajda mbili ya Imam Shafi'i kwa dalili ya moja katika hadithi zilizopokewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposoma sura kama hiyo alisujudu mara mbili. Wezie wengine wakaitadi hadithi kama hii. Kwa katika madhhabi yake ikawa pia haji ina sajda mbili. Na tukasema kwamba katika madhhabi Shafi'i kusujudu sujudi tilawa ni sunna muakkada, lakini madhhabi mengine kama Imam Abi Hanifa kwake yeye ni wajib, kusujudu tilawa kwake yeye ni wajib. Inakhtalifiana kuwa ndani ya swala na nje ya swala, ambayo ni wajibu kwa lilqari wal mustami', na kwa wajibu kwa wao kusujudu kwa yule anayesoma na anayesikiliza Qur'an. Tukawa tumeeleza jana kwa haraka haraka ni sehemu gani ambazo zinapatikana hizo sajda, lakini hatukuwa tumejaliwa kutaja labda ni aya au neno gani linalobeba katika hiyo sura. Katika madhehebu yetu Shafiia kwamba sehemu za kusujudu ni 14. Kwa hiyo tukirudia kwa namna ya kukumbushana na kutajiana, ili kwa wale ambao wanaofahamu masala haya iwe wamekumbuka vizuri, wametalii kwa namna nzuri, na wale ambao hawajui basi watakuwa wameshajua zile sehemu ambazo zinatakiwa mtu ukisoma Qur'an au ukisikiliza Qur'an unatakiwa usujudu sehemu kama hizo. Sehemu ya kwanza kabisa inda akhir A'raf, ni mwisho mwisho wa sura ya A'rafi, ambayo sura ya A'raf aya 206, pale Mwenyezi Mungu aliposema wayusabbihunahu wa lahu yasjudun, wayusabbihunahu lahu wa lahu yasjudun. Kwa hiyo aya 206, ukifika eneo kama hilo, kama unasoma Qur'ani utasujudu vipi? Tutaelezana namna gani ya kusujudu, au uko ndani ya swala unaisoma kwa shuruti zake utasujudu. Sehemu ya pili ni katika Surat Ar-Ra'd, Surat Ar-Ra'd ambayo ni aya ya 15, pale Mwenyezi Mungu anasema bilghuduwi wal asal, inda qawlihi ta'ala bilghuduwi wal asal. Kwa aya mzima ukafikia hapo, basi hapo unatakiwa ufanyaje? Unatakiwa usujudu. Sehemu ya tatu katika surati An-Nahl, inda qawlihi subhanahu wa ta'ala wayaf'aluna ma yu'marun, katika surati An-Nahl hapo unasujudu kutokana na riwaya zilizokuja, nayo ni aya 50 katika surati An-Nahl. Hiyo ni sehemu ya tatu. Sehemu ya nne ni katika surati Isra, au baadhi yao wanasema surati Bani Israil, inda qawli subhanahu wa ta'ala wayaziduhum khushu'a, nayo ni aya ya 109, aya 109 katika Isra, surati Bani Israil, na sujudu sijda ya tilawa.
Sehemu ya tano ni katika surati Maryam inda qawlihi kharru sujadan wa bukiya, ni aya 54 katika surati Maryam. Hiyo ni sehemu ya tano. Kuna sujudu kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu kwetu sisi madhhabu Shafi kwa njia nini? Ya njia ya usuna. Sehemu ya sita na ya saba ni sajdatani hizi katika surati Al-Hajj kwa madhhabu yetu Shafiia. Ihdahuma inda qawlihi subhanahu wa ta'ala inna Allaha yaf'alu ma yasha, hiyo ni sehemu ya sita. Na athania, sehemu ya pili katika nafsu sura, katika sura hiyo hiyo ni inda qawlihi subhanahu wa ta'ala waf'alul khair la'allakum tuflihun, ambayo ni aya ya 77, na ile ya mwanzo kwamba inna Allaha yaf'alu ma yasha'u ni aya ya 18 katika surati Al-Hajj. Kwa hiyo katika surati Al-Hajj kuna sajda mbili kwa madhhabi Shafi'i, ambayo yeye amekubali hadithi iliyokuja kusujudu mara mbili, madhhabi mengine hawajakubali. Kwa hiyo ndio 13 kuongeza shukri 14. Kwa Imam Shafi'i ni 14 kuongeza shukri 15. Sehemu ya nane ni katika surati Al-Furqan. Sehemu ya nane ni surati Al-Furqan inda qawli subhanahu wa ta'ala wazadahum nufura, nayo ni aya ya 60 katika surati Al-Furqan, ni aya ya 60 katika surati Al-Furqan. Sehemu ya tisa katika kitabu chetu kitukufu ni surati An-Naml. Katika surati An-Naml inda qawlihi subhanahu wa ta'ala wazadahum, hiyo ilikuwa sehemu ya tisa. Sehemu ya naam, sehemu ya nane ni surati Furqan wazadahum nufura, ambayo ni aya ya 60. Sehemu ya tisa ni surati An-Naml ambayo Rabbul Arshi Adhim, katika kuelezea kisa cha Balqisi wa wallahu alladhi la ilaha huwa Rabbul Arshil Azim, ambayo ni aya katika surati An-Naml. Katika surati An-Naml ni aya ya 109, 129, Rabbul Arshil Azim. Na sajda ya 10 ni sajda fi surati Tanzil, Alif Lam Mim Tanzil, au inaitwa sajda Alif Lam Mim sajda, ambayo ni sehemu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa hum la yastakbirun, akielezea wacha Mungu kwamba wakharu sujuda wa hum la yastakbirun, wao wanakuwa hawafanyi ujauri. Hapo pia kuna sujudi tilawa. Sehemu ya 11 ni surati, tumesema kule katika surati Nahl. Sasa hivi ni Nahl. Sehemu ya 11 ni surati Nahl inda qawlihi ta'ala wa hum la yasamun, wa hum la yasamun. Hapo ni sehemu ya 11. Sehemu ya 12 surati Fussilat, surati Fussilat wa thalathu sajadat fi al-mufassal akhir an-najm. 11 au 12 Fussilat, ambayo katika tulikuwa tulisoma wa hum la yasamun ni Fussilat ya Nahl wa hum la yastakbirun, na katika Alif Lam Sajda, katika Alif Lam Mim Sajda ile wa hum la yastakbirun, zimeingiliana aya hapa, wa hum la yastakbirun wa hum la yasamun, lakini almuradi katika surati Nahl ni aya ya 49 na katika surati Fussilat ni aya ya 38. Wa thalatha sajdati, hiyo ni sehemu ya 12, na thalatha sajdati 11, thalatha sajdati katika sura ambazo tunazijua zile sio mutawala, mufassal.
Ni sehemu ya 13. Surati Najm ni aya ya 62. Surati Inshiqaq maarufu ni aya ya 21. Kuna sehemu ya 14 ni wasjud waqtarib katika surati Al-Alaq ambayo ni aya 19. Kwa madhhabi Shafi'i hizi sehemu ndiyo sehemu za kusujudu, sujudi tilawa, sehemu za kusujudu tilawa. Wamezieleza maulama katika vitabu vya kifiqhi, lakini na sisi kwa sababu tumepita njia hii ya kusoma kipengele hichi tukaona tuzitaje, lakini ukienda kwenye vitabu vya fiqh au kwa wale wasomaji Qur'ani utaona kuna alama imewekwa mle, kwa maana kama ni alama kubwa, juu yake kuna kama kuba na kidoto kuonyesha hapa ni sehemu watu watakao wasujudu. Baadhi ya misahafu inaandika kabisa sajda, kwa maana kwamba ukisoma ukifika pale mahala ufanyaje? Usujudu. Hiyo ndio sehemu ambazo 14 tulijaliwa kuzitaja katika madhhabu ash-Shafi'iyya. Utasujudu vipi au namna gani ya kuzisujudu? Kwa sharti zifuatazo. Kwa sharti zifuatazo. Shurutu sunniyati sujudi tilawa sitatun, sharti za kusujudu sunna ya sujudu tilawa ni sita tu, ni sita. Ambayo ya kwanza antakuna alqira'atu mashru'a, qiraa kile kisomo chenyewe kiwe ni kisomo cha kisheria. Mashru'a ni kisomo cha sheria. Kisomo siku zote ni cha kisheria. Inakuwaje kuulizwa swali kama hili au kuambiwa kitu kama hichi? Na kuna wakati haiwi ni sheria kusoma Qur'an. Kwa mfano qira'atul junub, qiraa cha mtu mwenye janaba, la yu'tadu shar'an, akikubaliki kisheria. Hiyo mtu akiwa na janaba haikubaliki kisheria. Wanahwi, na mfano hivyo, kwa mfano wana haidha wa nufasa, kina mama, hakiwezi kukubalika kisomo chao. Inatakiwa kiwe kisomo cha kisheria, kwa maana kwamba mtu huna josho kubwa. Sharti ya pili, antakuna alqira'atu maqsuda, iwe kile kisomo kimekusudiwa, isiwe imetoka kwa mtu ambaye amelala anasoma Qur'ani, hicho sio kisomo maksuda. Au mtu wala min dhalika amelewa, zinamtoka aya za Qur'ani na huko na ulevi sengine amekula dawa au kitu chochote, lakini zikawa zinamtoka aya. Maana mtu akilewa akili zake zinakuwa tofauti sana, soma aya na miongoni mwazo kati soma ni aya za sujud. Pia wasahi, na mtu ambaye anasoma kwa kusahau, ajui kwamba anachosoma ni nini, huyo hapo haitowezekana kusujudu. Sharti ya tatu, antakuna qira'atu jamii ayati sajda, ile Qur'ani kwenye kipengele cha aya, ile aya inatakiwa isomwe yote, ndio sheria ya kusujudu. Ikisomwa nusu uweze ukasujudu, natakiwa uisome yote, usiisome nusu ukasujudu. Sharti ya nne, antakuna alqira'atu min qari'in wahid, iwe kusoma hicho kisomo kutoka kwa qari huyo mmoja. Siku hizi mashallah, kutokana na tafanuni na mambo kuendelea, mara nyingine watu wanaweza kusoma makari watatu, wanne, watano. Na kwa nini nimesema qiraa iwe moja tu? Kwa sababu ya namna ya baadhi ya riwaya zilivyokuja kwamba tusifanye Qur'ani ikawa kama ni staili ya music. Qur'ani ni jambo la ya ibada ya kihisia, na baadhi ya riwaya pia zimekuja kama kuonyesha kusoma qiraa kwa msomaji mmoja ndio inazingatiwa, sio huyo amesoma nusu aya, yule akasoma katikati, mwingine akamalizia, alafu ndio tukasujudu. Hapana, iwe kwa yule mmoja tu anayesoma, atakuna qiraa min qari wahid. Vikisoma tofauti tofauti hatuwezi kusikiliza kusujudu sujud tilawa. Sharti ya tano, antakuna fi ghairi salati janaza. Salati janaza tunajua ina rukuu wala sujud. Kwa ikatokezea ukasoma aya inaleta kusujudu, basi hauwezi ukafanyaje ukasujudu. Ikitokezea umesoma aya hauwezi ambayo ina tilawa, hatuwezi ukasujudu. Na unaweza ukasema kaifa yatasawwar, kuna wakati mtu hawezi kusoma surati al-Fatiha Kusoma moja ya aya ni ayati sajda. Maulama wako wanafaradhisha masala, ingawa adamu wuqu mara nyingine hayatokei, lakini tayari washaelezea. Sharti ya sita, an la yatula alfaslu baina alqiraa wa sujudi urfan, kusipatikane nafasi ya kurefuka kati ya nini, ya kusujudu kati ya kisomo na kusujudu sujudi tilawa. Ikipatikana gepu kubwa sana, basi hapo inakuwa ile imeondoka sunna ya kusujudu tilawa. Hizi ni tunasema ni sharti in general katika mzunguko mzima kiujumla, manake ya sujudu atilawa. Lakini kwa mwenye kuswali sasa zinazidi mbili. Kwa yule ambaye mwenye kuswali inazidi sharti mbili, na sharti tunasema zikikosekana, maana kile kitu hakipo kabisa, ikipatikana kile kitu kinakuwepo. Kwamba sharti ya kwanza mtu anaoswali an la yakuna ma'muman, asiwe maamuman, yeye ni maamum katika kusoma sura, akasoma sura ambayo wasujudi waktaribi labda, basi hapo atakiwa kufanyaje? Kusujudu, kwa sababu yeye ni nani? Ni maamum, asiwe maamum. Sharti ya pili, an la yaksida sujuda faqat liqiraati al-aya. Na ndio maana kuna madhehebu mengine kwamba wao hawasujudu kabisa mutlaqan, hawasujudu sujudi tilawa, kwa sababu wanaona kana kwamba ndani ya swala, ndani ya swala tunazungumzia ndani ya swala, sio nje. Nje ala ittifaq almadhhab, ala jumhur almadhhab, ala ijma'i madhhab, wana itadi hii sijda, wamepishana katika wingi, katika wajibu, katika usunna, lakini wanasujudu. Nazungumzia ndani ya swala. Ndani ya swala kuna baadhi hawasujudu katika madhhabu, wasujudu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wanasema kama umezidisha kitu kingine. Sasa kwetu sisi unasujudu, lakini alla yaksida as-sujuda faqat, yani asifikirie kwamba anasoma ile qiraa ili apate kusujudu. Hapana, atakao usome ile qiraa huenda ni katika mutala wa Qur'ani, au huenda ni sunna kusoma sura kama hiyo kwa maeneo hayo kwa siku hiyo. Kama tunavyojua sisi wenyewe kila Ijumaa huwa tunasoma surati Alif Lam Mim, surati Tanzili, Alif Lam Mim Sajda, tunasoma surati Sajda maarufu. Sasa tunapofika sehemu ya kusujudu, basi pale tunatakiwa kufanya, tunatakiwa tusujudu, kwa sababu ni sunna kusoma siku ya Ijumaa alfajiri ya Ijumaa ni sunna kusoma surati Sajda. Sasa ndani yake kuna sehemu ya kusujudu. Kwa hiyo tukifika hapo nataka ayatullahi alladhina idha dhukiru yakharu sujadan wa hum la yastakbirun, na hali ya kuwa hawafanyi ujeuri. Kwa hiyo hapo utasujudu, lakini ndani ya swala inaruhusika. Lakini mtu akakaa tu akasema wacha mimi nisome surati Alaq ili nipate kusujudu, haifai kusujudu. Ikiwa imetokezea, na ndio maana tumeona sisi katika malezi hata mashekhe zetu wakiwa imetokezea wamesoma hizi sura ambazo zenye saida kwenye time nyingine yoyote, basi hawasujudu wakiwa ndani ya swala, tunaona wanapitiliza tu. Na kuna hali mbili, kuna wakati unaweza kusujudu na kuna wakati unaweza usisujudu, lakini pia ukakompensate ile kuto kusujudu kwa kusema maneno ya subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar. Baadhi ya maulama wamesema hiyo kwamba inashikia nafasi, kwa maana kwenye kusujudu kuna shughuli zake, udhu, kuna kuelekea kibla kwa madhhabi Shafi'i mathalan. Sasa ikiwa hauna hali hizo na wewe ni hafidh umesoma Qur'ani, kwa hiyo unafika mahala unataka kusujudu, kwa hiyo kinachoangaliwa ni tahara. Kama hauna basi utasema nayo subhanallah, alhamdulillah, ili tu usiingie katika wadi ambao Mwenyezi Mungu amesema, ambao ndio dalili kubwa ya Imamu Shafi'i na wengineo katika kusujudu sijudi tilawa, kwamba ni nini kusema wa idha dhukiru wa idha qara'u Qur'an lam yasjudun wa fama lahum idha quri'a alayhim Qur'anu la yasjudun. Wama lahum, wana nini wao kwamba kwa kusoma Qur'ani hawasujudu? Inakusudiwa zile sehemu ambazo zinatakiwa Maalum kusujudu. Na kama tunavyojua kwamba madhhabu ya Imam Shafi kuna qadim na jadid. Katika qadim pia alisema sajda ni 11 tu, sehemu za kusujudu 11, lakini katika madhhabu jadid alipokuwa ameingia Masri ameona ile hali. Ndio hapa pia tunapata mfano yale masomo yetu tunayopeana Jumatano na Alhamisi, kwamba mtu aweze uangalie wakati wako, uangalie na zama zako zinaendana na kinachokifanya. Imamu Shafi'i alipokuwa anaishi Gaza, Mwenyezi Mungu ainusuru Gaza na ndugu zetu wa Palestina, aliitunga kitabu chake kinaitwa Madhhabul Qadim. Kwa bia ya pale akaona ni sawa sawa, lakini alipoingia Misri akakuta ile imbihar ya hadhara, mambo ya kimaendeleo makubwa sana, akawa amebadilisha ile fikra, akatunga na kuyapitia tena madhhabu yake yakaitwa Madhhabul Jadid. Hapo tena akabadilisha baadhi ya kauli, na kuna kitu inaitwa fiqhu aqalliyat pia katika kusoma. Ndio maana kwamba Uislamu ni mwepesi sana. Fiqhu aqalliyat mara nyingi inatumika kwa wenzetu ambao wanaishi nchi za kimagharibi, hawezi wakapata fursa ya kutekeleza exactly vile Uislamu unavyotaka. Kwa kuna vitu wanasameheka sameheka, inaitwa fiqhu aqalliyati, yani kidogo kwa uchache wa yale yanawezekana wafanye, maanake ma la yudraku kullu la yutraku kullu, kitu ambacho hakijadirikiwa chote. Yani maanake ndio tukifanya kitu tukifanya kwa ukamilifu, lakini haijawezekana ndio tukiache? Hapana, hatuwezi kukiacha, tutafanya kwa kadri iwezekanavyo. Ndio wanakuwa wanaikiwa vitu kama hivyo kwamba inaitwa fiqh aqalliyati, kwa uchache ule unao unafanya ibada. Kwa hizo sharti mbili tuzielewe kwamba ni sharti muhimu kwa yule mwenye kuswali. Ama zile sharti sita zilizopita ni sharti muhimu kwa ujumla anayesoma Qur'ani nje ya swala au ndani ya swala. Isipokuwa kwenye ndani ya swala zinazidishwa sharti mbili, kwamba usiwe maamuma ukasoma sura ambayo ina sajda ukataka kusujudu wakati imamu yako asujudu, utakuwa mukhalafa. Na pili, usikusudie kusujudu tu, yani ukautafuta Qur'ani aya au ukatafuta sura yenye sajda ili upate kusujudu. Hapana, ndani ya swala hatutaki kufanya hivyo. Hapa tutakoma, Mwenyezi Mungu atuwafikia. Kesho tutazungumza arkan sujudi tilawa, nguzo za kusujudu. Hizi kwa nazungumza ni sharti. Sasa kuna nguzo, kwa maana kwamba hizo nguzo ndio muhimili wa hiyo sujudu yenyewe tilawa. Zikikosekana hizo, maana yake sujudu yenyewe haipo. Kwa madhhabi yetu Ash-Shafi'i. Ama madhhabi mengine kutakuwa na takhfifu ambayo tutaona namna gani itakavyokuwa. Mwenyezi Mungu atuwafikie mambo ambao yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'amala bihi ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma yassir umurana ma'a rahati qulubina wal afiya was salama fi dunyana. Allahumma unsur ikhwana fi Palestine wa fi Gaza wa fi jami'i buqa'i al-ardi alladhina mazlumin. Allahumma ahlik a'da'aka a'da'a din. Allahumma ahlik man fi halakihi salahu al-islam muslimin, waslih man fi salahihi salahu al-islam muslimin. Allahumma ansurhum wa la tansur alayhim, wa dammir al-a'da a'da Allah wa a'da ad-din, wa hum adh-dhalimun, wa ansur al-mazlumin fi buqa'i al-ardi wa jami' al-ardi bi rahmatika ar-rahimin. Allahumma anta al-qawi wa nahnu du'afa, wa anta al-ghani wa nahnu fuqara. Ighnina bighnaka wa qawina biquwaka bi rahmatika ar-rahimin. Sallallahu alaihi